Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ataka miradi ya bilioni 12.8 ichunguzwe, akemea matumizi ya mihadarati. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika wanafunzi la saba zua jambo NECTA yajitosa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Gazeti hili limeandika Benki ya Dunia yaimwagia sifa Tanzania usimamizi wa uchumi, habari ni katika ukurasa wa pili. Mpango aelekeza kumwenzi Nyerere, habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika uchomaji pampas kiholela hatari kwa afya, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika JKCI yaokoa bilioni 1.6 kambi ya watoto wiki moja, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo Jumamosi ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia akerwa upigaji miradi, ashusha mzigo kwa TAKUKURU, ZAECA azitaka zichunguze miradi 43 iliyokataliwa na Mwenge, wasomi wataja mwarobaini wa tatizo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika ukaguzi wa kaunti ya Player Bargaining, waliokamuliwa waliamsha dude, waomba uchunguzi ufanyike kwa maofisa waliohusika, wengine waandika barua kwa Rais Samia, wanasheria wadau wafunguka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mbaroni akidaiwa kukodi wahalifu kumuua ndugu yao, kujeruhi 6. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Mzazi wa mwanafunzi aliyebadilishiwa namba ya mtihani afunguka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mashine ya kumulika hadi utumbo yaletwa kunasa dawa za kulevya. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Samia aagiza uchunguzi madodo miradi ya maendeleo ni yale yaliyobainika mbio za Mwenge, aziwashia moto TAKUKURU na ZAECA. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. NECTA yachunguza mtahiniwa kuhujumiwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele limeandika mbaroni tuhuma kujifanya ofisa usalama wa taifa uchaguzi CCM, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Habari za michezo na burudani kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe limeandika Genevieve, ukweli huwa mchungu, habari ni katika ukurasa wa 16. Yanga yafunguka Al Hilal hawaponi, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hapo nyoki, ni Jaji Buswelo aliyesimamia Prayer Pagin, wadau wa mtwanga barua Samia wakitaka amwondoe. Habari ni katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika kufeli wakili kamati za uchunguzi zazua utata, ni iliyoundwa na serikali na ya majaji wastaafu. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwenge wachongea vigogo kwa Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni tembo wazuia wanaume kuchepuka, habari katika ukurasa wa 4. Siri ya kutesa kupiga watuhumiwa afichuka, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Uhuru Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni maagizo ya Rais Samia upigaji fedha za miradi, azitaka TAKUKURU ZEEKA kujitathmini kutokana na kukithiri kwa vitendo vya rushwa katika miradi mikubwa ya maendeleo nchini. Akerwa na baadhi ya viongozi kutosimamia ipasavyo fedha za miradi, ataka uchunguzi zaidi na wahusika wachukuliwa hatua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Dr. Mpango ataka miradi ya mazingira imulikwe kila wilaya. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa kagua daraja la Magufuli. Habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika kitabu cha Haki Zangu kinavyoakisi maisha ya mtoto wa kike. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika babu adakwa akidaiwa kumbaka mjukuu wake. Lakini pia gazeti hili limeandika Hemedi ateta na kigogo wa wanawake Umoja Mataifa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika falsafa za hayati Nyerere za waibua wasomi nchini. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tulitazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: uvamizi mto Ruaha, maagizo ya JK Magufuli Majaliwa ya kwama Usangu ni kuhusiana na utatuzi wa mgogoro na usimamizi wa ardhi oevu ya Usangu Ihefu. Undani wa taarifa hii umeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika bwawa la Mindu usukwa upya, serikali ya awamu ya 6 yatenga bilioni 185 kufanikisha mradi huo. Unahusisha kuongeza tuta na kuondoa tope, ukamilishaji wa bomba lililoachwa wakati wa ujenzi wa bwawa hilo miaka ya 1980. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika operation ondoa wavamizi bonde la Wami Ruvu ya anza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti hili linanipa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Lenyewe limeandika siri ya Mgunda Master Simba. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Agosto yapiga tizi la kufa mtu Firi Okla, gari limewaka. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika tuacheni tutajuana huko huko, Yanga yavamia Sudan kiakili, Diarra afunguka hesabu za kufuzu zipo hivi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika Azam FC na Renon Tanda, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serengeti tukutane pale pale ni kombe la dunia under 17 Tanzania versus Ufaransa leo saa 8 mchana. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ulaya ni super weekend, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Edo Mpapaso wa Masau, African Sports haitaki haibu, hadithi ya msala, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika ligi kuu England leo Jumamosi ni Tottenham versus Everton saa 1:30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu bara leo Jumamosi ni KMC versus Mtibwa, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Champion mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Fei Toto gumzo kila kona Sudan, atajwa ndiye mchezaji hatari zaidi Yanga, awekewa ulinzi mkali. Mchezo unaofuata ni Jumapili saa 3 kamili usiku uwanja wa Al Hilal, Al Hilal versus Yanga. Gazeti Mwanaspoti limeandika Simba tutatinga makundi kwa kishindo, Juma Mgunda atambia viwango vya Firi Chama, kocha Diagosto adai wana mlima mrefu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Al Hilal jipangeni, Nabi asuka ukuta wa chuma, afanya kikao na mabeki wake kambini. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kiungo Malawi ampa jeuri Mgunda Simba, Simba kwanza wa Angola, Yanga baadaye. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumamosi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi leo kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.